Suala la Shakahola ambapo tunaripoti kwamba huku sakata ya mauaji ya halaiki kwenye msitu wa Shakahola ikiendelea kufichuka, familia nyingi zimeathirika kihisia na kimawazo baada ya kupoteza wapendwa wao.
Miezi 3 tangu sakata hiyo ifichuliwe, familia za waathiriwa zinaendelea kumiminika kwenye makafani kufanyiwa uchunguzi wa msambojeni, yaani DNA, kwa lengo la kupata angalau mili ya jamaa zao.
Benson Mtimba kutoka eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, aliwapoteza wanawe wanne wa kiume mwaka 2019.
Wawili kati yao walirejea nyumbani, lakini wengine wawili hawajulikani waliko kufikia sasa.
Katika makafani ya hospitali ya Malindi tunapatana na Benson Mtimba. Amefika hapa kufanyiwa uchunguzi wa msambojeni akiwa na matumaini ya kuwapata wanawe wawili wa kiume ambao hawajulikani waliko. KBC iliangazia masaibu yake mnamo mwaka 2019 baada ya wanawe kunaswa na mtego wa mhubiri tata Paul Mackenzie. Wakati huo mwanawe mkubwa wa kiume alikuwa katika mwaka wa kwanza wa masomo katika chuo kikuu cha Kibabii, ilhali ndugu zake walikuwa katika shule ya msingi. Mtimba anakumbuka jinsi kifungua mimba wake alivyowasajili ndugu zake kwa dhehebu la Mackenzie baada ya kuhudhuria mkutano wa Injili ulioandaliwa na mhubiri huyo mjini Mombasa.
Akianza kusema ati dunia inaisha, Yesu anarudi, niache kazi, mama aache kazi, wenzake wasiende shule. Nikamwambia mambo mwayatoa wapi yote? Akaniambia nimeshuhudia mwenyewe na macho na niko na wenzangu, sio peke yangu, wenzangu kule shuleni Kibabii tumeenda nao mpaka Mombasa. Kwa hiyo Pastor Mackenzie na ametuhubiria Injili.
Imani yao ilitiwa shime na mahubiri ya mhubiri huyo yaliyopeperushwa kwenye runinga.
Mtoto akafungua runinga ya Times TV akaweka mahubiri yake Mackenzie kaanza. Nikamwambia Mackenzie, nikaambia kijana mahubiri ya Mackenzie anataka kuharibia wewe masomo na wenzako, hata sisi kazi yetu na mama.
Baada ya watoto wake kutorokea Malindi, juhudi zake za kuwarejesha nyumbani ziliambulia patupu, huku juhudi za kumtaka mhubiri huyo akamatwe pia zikigonga mwamba.
Kamwambia mzazi anasema uko na watoto wake wanne wa university na wa primary watatu, so amekuja umpatie. Na akasema watoto wameona polisi na wametoroka. Na mimi huwa nafundishanga watoto wakiona polisi watoroke, kwa sababu polisi na adui mkubwa.
Katika mahojiano na KBC mwaka 2019, Mackenzie alishikilia kwamba watoto hao walikuwa wamesadikishwa na mahubiri yake na kuamua kumfuata.
Niliwaambia mimi ama tuliwahi kukutana pengine nikawaambia msisome, wakaniambia hapana. Na ni kwa nini hamtaki kusoma? Tumeamua sisi wenyewe na tukaelewa kulingana na maandiko ya kwamba elimu haitokani na Yesu.
Kati ya watoto wake wanne, mmoja alifariki muda mfupi baada ya kuachiliwa na Mackenzie arejee nyumbani, huku mwingine akikubali kurejea shuleni. Mwanawe mkubwa hata hivyo, akiandamana na kitinda mimba wake, walitoroka tena na kurejea Malindi wasijulikane waliko hadi kufikia sasa. Na huku idadi ya waliofariki ikiendelea kuongezeka, Mtimba anawakilisha familia nyingi ambazo zimeachwa na makovu kufuatia matukio ya Shakahola. Kufikia sasa zaidi ya miili 400 imefukuliwa kutoka makaburi ya halaiki. Nancy Okware, Darubini.